Kabla ya kuanza mambo haya 10 ambayo yanaweza kudhihirisha kwa nini Biblia ni neno la Mungu, ngoja kwanza nitoe maelezo mafupi kuhusiana na Biblia. Biblia ni kitabu ambacho kimesomwa zaidi kuliko kitabu chochote tangu dunia kuumbwa. Kitabu hiki kina historia za watu mbalimbali, kina story mbalimbali, kina mifano, kina maombi au sala za watu mbalimbali, lakini pia kina unabii, mambo yaliyopita na hata mambo ambayo yanakuja mbeleni. Kimegawanyika kwenye sehemu mbili, Agano la Kale na Agano Jipya. Lakini sehemu zote mbili zinamwongelea mtu mmoja ambaye anaitwa Yesu Kristo. Biblia pia ni kitabu pekee ambacho kimeandikwa kwa zaidi ya lugha 3500. Inakifanya kuwa kitabu pekee ambacho kimetafsiriwa zaidi kuliko kitabu chochote kilichowahi kuandikwa hapa duniani. Ukija pia kwenye upande wa mauzo, ni kitabu kilichouzwa kuliko kitabu chochote. Katika miaka 50 tu iliyopita, kimeuza kopi zaidi ya bilioni 4. Naamini pia hata wewe unayeangalia hapo unacho. Kama hauna basi sijui, tafuta usome. Mimi naamini kuwa Biblia ni neno la Mungu. Lakini swali, je, kwa nini Biblia ni neno la Mungu? Fuatilia mambo haya 10 ambayo yatakusaidia kuelewa kwa nini Biblia ni neno la Mungu. 1. Muunganiko na maelewano ya waandishi. Katika kipindi cha miaka 1600, Mungu aliwaagiza watu 40 katika vipindi tofauti tofauti, walioko mabara matatu tofauti tofauti, kuandika vitabu 66 vya Biblia. Kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, watu hao waliandika matendo makuu ya Mungu kutoka mwanzo hadi milele ijayo. Fikiria ilivyokuwa ngumu kuwaweka watu wawili au watatu katika chumba na kuwafanya wakubaliane juu ya jambo fulani hivi lolote la muhimu. Lakini Biblia ina watu 40 ambao wengi wao hawajawahi kukutana. Pia hapo katikati kuna tofauti ya miaka 1600. Mabara matatu tofauti. Wengine walikuwa wafalme, wengine walikuwa watu wa kawaida, wengine matajiri, wengine walikuwa wavuvi, wengine walichunga tu kondoo. Kuna wengine walikuwa wamesoma au wameelimika na wengine walikuwa hawajaelimika, ni watu ambao hawajasoma. Lakini wote kwa pamoja waliandika mawazo yao, na mawazo yao yameleta muunganiko mmoja ambao unaitwa Biblia. Inashangaza sana. Na hii inaashiria kuwa mwandishi wa kitabu hiki hakuwa mwanadamu, ila aliwatumia wale watu kuandika mawazo yake. 2. Umaarufu na ushawishi wa Biblia. Kama kweli Biblia ni neno la Mungu, lazima utafikiri kuwa italeta athari kubwa sana katika dunia. Biblia ni kitabu kilichotumika sana katika historia ya dunia. Hakuna kitabu kingine ambacho kimebadilisha jamii au tamaduni za watu au kimebadilisha maisha ya watu kwa kiasi kikubwa sana na kwa ghafla kama Biblia. Wapo watu wengi ambao maisha yao yamebadilishwa mara baada tu ya kuanza kusoma Biblia, mimi nikiwa mmoja wapo. Yesu alisema katika Yohana 6 mstari wa 63, Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. 3. Kutoweza kuharibika au kupotea. Mathayo sura ya 5 mstari wa 18. Yesu alisema, kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Na ni kweli, mengi yametimia na yote yatatimia. Biblia imepitia uchunguzi wa maelfu ya wapinzani na kupona mashambulizi ya watawala mbalimbali, wafalme na madikteta. Wote wamefeli katika jaribio lao la kuinyamazisha Biblia. Kwa karne nyingi sana watu wameaminishwa kuwa Biblia ni uongo. Mchungaji mmoja mwaka 1948 katika pango alipata ugunduzi mkubwa sana wa copy original za vitabu kama Isaya, Zaburi, Kumbukumbu la Torati zilizokuwa zimetolewa kopi miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Hizi kopi za mwanzo ambazo alizipata huyu mchungaji zilifanana kabisa na kopi ambazo ziko sasa. Hii inaonyesha kwamba Biblia imerithishwa miaka yote kwa usahihi mkubwa sana. Kwa Biblia ni neno la Mungu kwa kushindwa kuharibika au kupotea. Ingekuwa ni kitabu kingine, ingekuwa kimesharekebishwa, kimeshaongezewa vitu, kimeshapunguzwa vitu. Lakini Biblia inaonekana kuna nguvu ambayo inakilinda kitabu hiki na inayalinda maandishi ya kitabu hiki hata isiweze kupotea wala kubadilishwa. 4. Ujumbe wa kipekee wa wokovu. Biblia ina ujumbe wa tofauti zaidi kuliko vitabu vya dini zingine zote. Hebu some kwanza Matendo sura ya 16 mstari wa 30. Kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini kuokoka? Wakamwambia, muamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku.
Akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo. Hii ni story ya Paulo na Sila walipofungwa gerezani. Ilipofika usiku wa manane, walikuwa wakimsifu Mungu na kumuomba. Ghafla tetemeko likatokea, milango ya gereza ikafunguka, vifungo walivyokuwa wamefungwa vikawaachia. Yule askari alipoona lile tukio aliogopa sana. Kwanza alijua Paulo na Sila wametoroka, lakini kumbe Paulo na Sila walikuwa hawajatoroka. Baada ya kuona matendo hayo, ndio hapa anawauliza, bwana zangu, yanipasa nifanye nini kuokoka? Paulo na Sila wakamwambia, muamini Bwana Yesu. Kwa hiyo unatakiwa ufanye nini ili kuurithi ufalme wa mbinguni? Unatakiwa ufanye nini ili uingie mbinguni? Unatakiwa ufanye nini ili ukubalike na Mungu? Dini zingine zitakwambia lazima ufuate sheria hizi na hizi na hizi na hizi. Lazima ufanye haya na haya na haya na haya. Lakini hapa Paulo na Sila wanamwambia yule askari, muamini Bwana Yesu. Kwa kitu pekee ambacho unatakiwa ukifanye ni kumwamini Bwana Yesu. Na huo ndio ujumbe wa kipekee wa wokovu unaopatikana ndani ya Biblia. Kuna mtu mmoja alitoa mfano wa kinyozi, akamfananisha kinyozi na Yesu, kwamba unaenda kwa kinyozi ili unyolewe. Huwezi kwenda kwa kinyozi wakati umeshanyoa. Unaenda kwa Yesu ili abadilishe maisha yako. Hausubiri maisha yako yabadilike afu ndio umuendee Yesu. Kwa hiyo Yesu ni kama kinyozi. Watu wanakuja, nywele zao zinakuwa haziko vizuri, lakini kinyozi anawanyoa. Baada hapo wanatoka wakiwa vizuri. Na Yesu ni hivyo hivyo. Ndio maana anasema njooni kwangu wote msumbukao na kulemewa na mizigo. Kwa hiyo unaenda kwa Yesu na mizigo yako na dhambi. Kwa kuwa yeye ndio njia na kweli na uzima, basi atakuonyesha, atakufundisha jinsi gani uweze kufanya ili hiyo mizigo iweze kuondoka. Tusome tena Ufunuo sura ya 22 mstari wa 17. Na Roho na bibi harusi wasema, njoo. Naye asikiaye aseme njoo. Naye mwenye kiu na aje, naye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Kwa hiyo wokovu ambao unapatiwa, wokovu ambao Yesu anatoa unapatikana bure. Ndio maana hapa anasema yeyote mwenye kiu na aje ayatwae haya maji ya uzima bure. Kwa hiyo hakuna gharama yoyote ambayo unatakiwa ulipe ili uweze kupata wokovu. Ila cha kufanya ni kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hicho ni kitu pekee ambacho unatakiwa kukifanya. Na baada ya hapo umfuate. Kuna sehemu alimfuata Petro akamwambia, Petro, nifuate nami nitakufanya wewe kuwa mvuvi wa watu. Na Petro alimfuata Yesu vile vile alivyo, na udhaifu wake na kasoro zake na dhambi zake na vyote, alimfuata Yesu. Na Petro ile siku ya Pentekoste alihubiria watu akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mtu akiokoka, kile kitendo kinaitwa kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo yeyote anayempokea Yesu, anayemkubali Yesu, anapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Na yule Roho Mtakatifu akishaingia ndani ya maisha yake, yeye ndio anakuwa na uwezo sasa wa kubadilisha maisha yake. Na huo ndio ujumbe wa pekee ulio ndani ya Biblia. Vitabu vingine vitakwambia lazima ufanye hiki, ufanye hiki, ufanye hiki, ufanye hiki, ufanye hiki. Lakini Biblia inakwambia muamini Bwana Yesu na utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wewe kama bado hujamwamini Bwana Yesu, leo hii muamini Bwana Yesu na utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu akishaingia ndani yako, ndio mwenye uwezo wa kubadilisha maisha yako. 5, kiwango cha juu cha uwazi. Biblia kwa kipekee imeandika ukweli unaouma. Imeandika ukweli, lakini kuna ukweli mwingine unaouma kuhusiana na mashujaa wake. Kwenye vitabu vingine huwa wanaandika sifa nzuri tu za mashujaa. Shujaa alifanya hiki, alifanya hiki, alifanya hiki. Yote wanayoandika ni mazuri, lakini wanaficha zile sifa mbaya au zile dhambi ambazo wale mashujaa walizifanya. Lakini sio kwa Biblia. Biblia inaonyesha kuwa Yakobo, ambaye ni mmoja ya mababa wa taifa teule la Mungu, alikuwa ni mwongo. Inaonyesha kuwa Musa, ambaye ni mtoa sheria, alikuwa ni muuaji. Daudi, mfalme aliyependwa kuliko wafalme wote wa Israeli, naye alikuwa ni mzinzi na muuaji. Petro, Mmoja kati ya mitume wakubwa sana wa Yesu alikuwa ndiye mtu aliyemsaliti Masihi.
I don't know him.
Na Paulo mwenyewe ambaye ameandika zaidi ya nusu ya Biblia, kwa mikono yake mwenyewe anaandika kuwa kati ya wenye dhambi yeye ni wa kwanza. Hata Yesu mwenyewe ambaye ni mkombozi, Biblia inaandika wazi kabisa kwamba alikufa kifo cha aibu. Hii ni ishara kubwa sana Biblia haijaandikwa na wanadamu. Ingekuwa imeandikwa na wanadamu, isingekuwa na uwazi wa kiasi hichi. Yohana sura ya 8 mstari wa 32. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kwa kuyajua yale mazuri au mema walioyatenda mashujaa mbalimbali ni kweli sawa, lakini kuyajua mabaya yao pia nao ni kweli. Kwa tukiyajua yote mema na mabaya, hiyo kweli hiyo ndio kweli ambayo inatuweka huru. 6. Usahihi wa kisayansi. Biblia sio kitabu cha kisayansi, lakini kwa kuwa mwandishi wa kitabu hiki ndio mwanzilishi wa hiyo sayansi, basi kuna mambo mengi sana ya kisayansi ambayo yaliandikwa humu, lakini yamekuja kugunduliwa baadaye baada ya teknolojia kuendelea. Kwa mfano, Isaya sura 40 mstari wa 22 inasema, yeye ndiye anayeketi juu ya duara ya dunia. Kwa mstari huu unaonyesha kuwa dunia ni duara. Na toka miaka mingi sana iliyopita, maelfu ya miaka, Biblia iliandika kuhusiana na dunia kuwa duara. Wengi walikuwa wanaamini kuwa labda dunia ni kama meza labda, au dunia kama sahani, lakini hapa imeeleza wazi kuwa yeye Mungu ndiye anayeketi juu ya duara ya dunia. Kwa dunia ni kama mpira. Ayubu sura 26 mstari wa 7 inasema, yeye hutandaza kaskazini juu ya nafasi isiyo na kitu na kuutundika ulimwengu pasipo na kitu. Kwa Mungu ameutundika ulimwengu pasipo na kitu. Isingekuwa rahisi sana kuandika huu mstari kama mwandishi alikuwa hajui kuwa dunia imetundikwa sehemu ambayo hamna kitu. Kwa urahisi tungeamini kuwa labda chini kuna kitu ambacho kinaishikilia dunia. Lakini wanasayansi waliotoka nje hata na kupiga picha, ukiangalia utagundua kuwa dunia inaelea sehemu ambayo hamna kitu. Na wanasayansi wamegundua hili baada ya kupata teknolojia na vifaa vya kuchunguza. Lakini Biblia imeandika kuhusiana na hichi kitu miaka mingi sana iliyopita. Mwanzo sura ya 15 mstari wa 5 unasema, akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Mungu alikuwa anamwambia Ibrahimu ajaribu kuzihesabu nyota, lakini nadhani kila mtu anafahamu kuwa nyota haziwezi kuhesabika. Hiki ndio kitu ambacho Mungu alikuwa anamwambia Abraham kwamba huwezi kuzihesabu nyota. Hata wanasayansi pia wameshindwa kuzihesabu nyota. Kwa hiyo ni jambo lingine la kisayansi ambalo liliandikwa katika Biblia. Na haya ni machache tu, ila yapo mengi ambayo Biblia imeelezea hata kuhusiana na mwili wa mwanadamu na mambo mengi tu unaweza ukajifunza. Kwa hiyo haya yanadhihirisha kuwa Biblia ni neno la Mungu. 7. Ishara na maajabu. Marko sura 16 mstari wa 17 hadi 20, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Na wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Ni kama Yesu alivyokuwa akifundisha, anafundisha, lakini baada ya kufundisha alikuwa anaponya watu, anatoa pepo. Wanafunzi nao walifanya hivyo hivyo. Lakini mpaka leo Yesu alisema waaminio ishara hizi zitafuatana nao. Najua wako manabii wa uongo, lakini pia wapo wa ukweli. Na hata wewe pia ukimwamini tu, unaweza ukapiga magoti na kumuomba, utaona kitu ambacho Yesu atafanya katika maisha yako. 8. Unabii wa Biblia. Ushahidi mwingine mkubwa kuwa Biblia ni neno la Mungu ni uwezo wake wa kutabiri mambo yajayo. Biblia ni ya kipekee sana, tofauti na vitabu vingine katika uwezo wake wa kuyaongelea mambo ambayo yanakuja mbele, kwa sababu inaongelea kwa usahihi sana kuliko vitabu vingine vyote. Ukifikiria kuwa imeandikwa miaka mingi sana iliyopita, lakini bado hata ukiisoma leo unagundua kuwa kuna vitu ambavyo Biblia imetabiri na imevitabiri kwa usahihi sana. Kuna sehemu Yesu alisema, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali.
Nadhani haya yote tumeyaona. Lakini ngoja tuangalie unabii wa Biblia kuhusiana na watu wa siku za mwisho ulikuwaje. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 5. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Hili liko wazi. Wenye kupenda fedha, inayo iko wazi. Wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao. Mambo haya, hizi sifa zote hazikuwepo katika ile jamii ambayo maneno haya yaliandikwa. Huu ni utabiri wa siku za mwisho. Na hata ukiangalia babu zetu na sisi, utagundua kuwa kadri muda unapozidi kwenda, maandiko haya yanazidi kutimia. Sitaki kuelezea kuhusiana na kitabu cha Ufunuo. Iko nacho ni kitabu kizuri sana, unaweza ukakisoma. Kimeelezea kiundani sana kuhusiana na siku za mwisho. Kwa hiyo uwezo wa Biblia kutabiri matukio ya mbele unatujulisha kwamba mwandishi wa kitabu hichi ni mtu ambaye hazuiliwi na muda. Na ni yeye ndiye ambaye alikuwa katika mazungumzo na manabii na mitume ambao waliandika kitabu hiki. 9. Nguvu iliyomo katika maneno yake. Kule mwanzo Yesu alisema maneno haya anayotuambia, maneno haya ni roho tena ni uzima. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 inasema, maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Kuna sehemu kwenye Zaburi, mwandishi wa Zaburi anasema, neno lako ni taa ya miguu yangu. Neno la Mungu linaweza kutuongoza katika maisha yetu, linaweza kuongoza hatua za miguu yetu, linaweza kutupeleka katika yale malengo mazuri ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yetu, linaweza kutufikisha sehemu salama. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Kwa neno la Mungu ni nuru. Lisipokuwepo katika maisha yetu, giza linatawala. Zaburi sura ya 107 mstari wa 20 inasema, ulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. 10. Biblia ni kitabu cha vizazi vyote na watu wote. Maneno ya Biblia yanafanya kazi kwa Mwafrika, Mzungu, Mchina, Muhindi, mtoto, kijana, baba, mama au mzee. Haijalishi mtu huyo ameishi miaka 2000 iliyopita, anaishi sasa au ataishi miaka 2000 ijayo. Hekima iliyo katika kitabu hiki bado inafanya kazi kwa mtu katika kizazi chochote kile. Kwa hiyo ni kitabu pekee ambacho kinaweza kusomwa na mtu yoyote yule na akayaona maisha yake katika kitabu hiki. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 24 mpaka 25 anasema, majani hukauka na ua lake huanguka, bali neno la Bwana hudumu hata milele. Inamaanisha kuwa vizazi vingi vimepita, mambo mengi yamepita, watu wengi wamekufa, vitabu vingi vimekuja na vimeondoka, lakini neno la Bwana tu ambalo ni Biblia hii ndio ambayo inadumu milele na milele.